Tujiangalie leo kinamna gani tunakubali. Kwa hiyo moja kwa moja mbio zetu leo tunakwenda tuangalie. Nikisema mbio si kwamba watu watoke mbio hapa, mbio za kuchukua fikra na mawazo na akili za kufukuzia jambo ambalo tutapeana. Na kinamna gani tuangalie watu leo tulivyokula hasara kwa hayo. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na mengine yamo kwenye nafsi zenu, basi pia hamna mazingatio wala uoni wa kuona, hamuoni. Mwenyezi Mungu anamtaka mwanadamu aongoke, anatupendelea hayo kwa njia mbalimbali. Tunafanyiwa semina hizi na zile. Nimezungumza kwa lugha ya kileo semina, maana kuna watu wengine ukiwaambia hata muhadhara hawajui nini, ukiwaambia darsa hawajui. Nawaambia uko wanakotaka wao semina. Kwa hiyo hata kama tutaita semina, lakini akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala, pachageuka mazingira ya semina, imekuwa sasa ni muhadhara ambao watu wanapeana kuhusu dini yao. Tukiangalia mawaidha tunayo, lakini tumewaidhika kinamna gani? Wangapi waliowaidhika kwenye nafsi zetu kabla hatujafika kwenye mihadhara na madarsa, kwenye nafsi zetu vile vile? Basi Mwenyezi Mungu anasema basi pia hamfikii muda mkaona. Njia moja hiyo anayotuonya Mwenyezi Mungu, anayotuwaidhi kwa kupitia kwenye nafsi. Njia ya pili, latarkabuna tabaqan an tabaq, latarkabuna tabaqan an tabaq, mtakutana na hali juu ya hali yenye kukutana misukosuko ya mitihani mbalimbali. Fama lahum la yu'minun, Mungu anasema mna nini nyinyi ambao hamuamini? Sasa mmekuwa hamtambui mpaka tunakutieni kwenye mitihani ili mupate kukumbuka, ili mupate kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo kwanza watu wamejitwika dunia, ndo kwanza watu washughulikia dunia, ndo kwanza watu waunda mambo haya na yale, sababu wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tutafikia wapi? Tuogope adhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, adhabu ambayo haitakuwa na mfano. Hakuna kiumbe yote atakayejaribu mifano. Alitokea kiumbe mmoja aliyelaaniwa. Kiumbe gani huyo? Huyo alikuwa ni Firaun laanatullah. Alifika kujenga pepo ya kwake katika mji wa Misri, lakini angalia yeye mwenyewe Mungu kamfanya nini? Hayo yote yanatakiwa ni mazingatio, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu almukaththibin hadha bayanu linnasi wa hudan wa mau'izatun lilmuttaqin. Tembeeni katika ardhi mukaangalie wale ambao waovu tumewafanya nini. Leo watu wanakwenda kuangalia nchi mbalimbali, wa aina mbalimbali, wanakwenda kutembea kwa njia mbalimbali, wengine kwenda kutafuta biashara, wengine kutafuta shughuli mbalimbali, lakini bado hawawezi kupata mawaidha. Wakawaangalia wakorofi katika nchi hizo wamefanywa nini, kwa sababu kila mji una wakorofi wake, na Mungu pia kawatia adabu na dalili zipo, hata hapa kwetu Zanzibar hivyo hivyo. Kwa hiyo usiwe mtalii wa kutalii kwenda kwenye nchi tu. Angalia unapokwenda kwenye nchi, basi cha kwanza fukuzia uangalie walomwasi Mwenyezi Mungu, uulize katika Nchi ile upelekwe. Hapa wakija wazungu hatuwapeleki kwa walomwasi Mwenyezi Mungu, tukawaonyesha, unajua hawa wamefanya hivi, Mungu kawafanya hivi, hawa wamefanya hivi, Mungu kawafanya hivi. Kwani hawapo hapa? Basi kama hawapo, hata makaburi yao hayapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakadhalika ja'alna fi kulli qaryati akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun. Kila mji, tusidanganyane, tusijefanya mashehe bure. Kila mji Mwenyezi Mungu kajalia kuna mafisadi, na mafisadi zaidi ni wale wakubwa wa mji. Mungu mwenyewe ndo anasema hivi, liyamkuru fiha, na kazi yao kufanya ufisadi. Wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun, lakini vituko wanavyovifanya wazifanyia nafsi zao, lakini wenyewe hawawezi kujielewa. Na nikisema kila mkubwa si lazima awe anatambulikana, labda ni mheshimiwa fulani, ni mheshimiwa fulani. Hapana, hata mtu wa mkuu wa kijiji, pahala kuna watu wengine kwenye vijiji wanaogopewa. Maana watu wengine wanaweza kufikiria labda fulani, labda fulani. Mazingatio kwa sote. Wewe unajiona hivyo, pengine ushakuwa mkubwa katika kijiji chako, ukitoa sauti watu wanakusikiliza. Unasemaje? Basi utakaposema usiyaseme ya uovu, utakapofanya usiyafanye ya ufisadi, uwaongoze watu wamtambue Mola wao. Hukufanya hivyo, utakuwa ndo katika wale wakubwa waovu wenye kuleta ufisadi katika miji. Je, ina maana Mwenyezi Mungu kasema hayo tena itakuwa labda hapa petu ndo? Hapana, kuna nchi za wenzetu tu, Tumseme Marekani tu, Maana si